Siku chache baada ya ulimwengu kuadhimisha siku ya ugonjwa wa usonji almaarufu autism duniani, wadau mbalimbali hii leo waliandaa hafla ya kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa huo jijini Kisumu. Hafla hiyo ya kipekee ilishirikisha matembezi kutoka hospitali ya Aga Khan tawi la Kibuye na kufululiza hadi eneo la Kibos, msafara ukianzishwa rasmi na mbunge wa Kisumu ya Kati Joshua Odongo Oron. Oron aliye mwanachama wa kamati ya afya kwenye bunge la kitaifa amesema atafanya kila awezalo ili matibabu ya ugonjwa wa usonji yaharamiwe na bima ya afya nchini SHA, miongoni mwa juhudi zinginezo.
I want to take this upon myself that in SHA, that SHA covers autism going forward, to relieve the parents, to relieve the Kenyans who are struggling with autistic kids. So that I will ensure, even if I'm bringing a bill in parliament, to ensure that autistic kids are included or mainstreamed in the mainstream education.
Barbara Amondi ambaye ni mwanzilishi wa shirika la Growing Minds amesema lengo lao kuu ni kuhamasisha jamii, hasa wazazi ambao hawajakubali kuwa watoto wao wanakabiliwa na usonji, akiomba serikali kuwasaidia wazazi wanaouguza watoto walio na usonji.
We still have a long way to go because even parents of autistic kids, there are so many who are still in denial, have not accepted. Some of them are still locking their kids out. There have even been a lot of stories of kids who have been abandoned. Even in Kisumu just recently, you find a kid has been left at a police station or something because the kid is autistic, the kid is not speaking. So I think there's still a lot that needs to be done. But we are happy that we are on the right track.
Naye Elizabeth Kuta, daktari wa watoto, amesema upungufu wa madaktari katika hospitali za umma unasababisha tiba ya usonji kuwa ghali mno. Aidha, amewahimiza wazazi kujitokeza mapema kufanya vipimo pindi tu wanapogundua tabia zisizo za kawaida miongoni mwa watoto wao.
We have very few neurologists in Kenya, pediatric neurologists. I think in Kisumu we only have one who shuttles between so many hospitals. So again, in terms of training and providing the service down to Mashinani would be a great thing to do. Encourage parents, once they notice that there is a problem in the behavior of the child, maybe delayed speech, delayed, I mean abnormal interaction with their peers or strangers, then they should come for screening early, even at 18 months or even earlier.
Kwa upande wake, mzazi Victor Owino amewarai wazazi wa kiume kuwa mstari wa mbele ili kupiga jeki familia zao kwenye vita dhidi ya ugonjwa wa usonji.
My call on to the fathers out there is for you, you need to stand up. You need to stand up and be counted, and we know men are leaders. So if you men don't lead on this fight for awareness, the fight for treatment, the fight for the rights of these kids, nobody will do them as better as we are. So
Wanaokabiliwa na usonji hukumbwa na tatizo la mawasiliano, tabia na uhusiano na watu wengine. Siku ya usonji duniani huadhimishwa Aprili 2 kutoa hamasisho kuhusu ugonjwa huo. Leonard Murunga, Jabali TV, Kisumu.